Na mpenzi msikilizaji wa Dukedom Media, siku nyingine hii ambayo tumepata fursa ya kuingia katika chuo kikuu cha Kenyatta kuzungumzia masuala ya spoti, na hii leo tutakuwa tunazungumza na baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta, wapenzi wa mpira wa soka, wapenzi wa mpira wa kabumbu, wapenzi wa mpira wa kandanda, watujuze baadhi ya timu ambazo wanazishabikia humu nchini na kimataifa. Naizungumzia ligi kuu ya Uingereza. Katika upekuzi wangu tu katika uwanja huu wa Arboretum ambapo wanafunzi huja hapa kwa ajili ya kujituliza tu na kufanya shughuli moja ama nyingine, lakini kabla ya hapo tutakuwa tunazungumza mmoja wapo wa wanafunzi hapa, tuelekeze timu ambayo anaisapoti humu nchini na hata kimataifa tu, baadhi tu ya masuala ambayo tutakuwa tunazungumza siku ya leo. Labda uungane nasi, naomba usimame kidogo. Halo. Naomba uanze kwa majina yako.
Naitwa Njoro hapo.
Njoro, shabiki wa timu gani bwana?
Siwezi sema.
Arsenal, ashasema Arsenal. Sisemi kitu mpenzi msikilizaji na mtazamaji vile vile. Sanjoro, humu nchini kuna ligi ya FKF na labda timu ambayo unaisupport humu nchini ni gani?
Gor Mahia.
Gor Mahia.
Yeah.
Na kule mataifa kimataifa Uingereza labda una support, tushasema. Sasa kuna ile swali ambalo kidogo sasa hivi timu ya Manchester United, japokuwa wewe si shabiki wa Manchester United, naomba utuambie Manchester United, unaona msimu huu wamesuasua na tayari washamvuta kocha ambaye ni Erik ten Hag, na kumekuwa na tetezi hapa na hapa kwamba kuna uwezekano kocha mwingine akaingia kutoka Ureno. Unaona huyu kocha ambaye anatarajiwa kufika hapa katika uwanja wa Old Trafford, unaona kuna effects ambazo atakuwa analeta kwa timu?
Sipendi Manchester. Lakini mi naomba tu wabaki hapo penye wako. Wanaweza tuzuia tusibebe ligi. Wabaki tu huko chini tu huko.
Yaani ndo kusema hutaki Manchester United wasonge hata kidogo, Wasalie nafasi ya 14.
Waende wapi? Ya, huko tu chini, hata wanaweza pigwa relegation. Wabaki tu huko chini.
Sisemi kitu msikilizaji, asante sana kwa muda wako.
Naam.
Na mpenzi msikilizaji, huyo ni mmojawapo wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta, shabiki shakiki wa Gor Mahia humu nchini, ligi ya FKF, vilevile shabiki shakiki wa mwana Arsenal, mwanamzinga bunduki Arsenal, akidokeza moja kwa moja kwamba yeye anaisapoti timu ya Arsenal. Vilevile katika suala zima la timu ya Manchester United amesema kwamba yeye hahusiki na Manchester United na kamwe anawatakia wazidi kusalia katika nafasi ya 14. Ndio baadhi tu ya maoni ambayo wanafunzi hawa katika chuo kikuu cha Kenyatta wanazidi kutupokeza. Hapo baadaye tutakuwa tunazungumza na wengine kwa ajili ya kupokeza moja kwa moja, lakini sasa hivi niruhusu nichukue mapumziko mafupi. Kumbuka hii ni ndani ya Dukedom Media, ukiwa naye Dukedom